Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Somo letu la leo lina kichwa kinachosema uzi mwekundu.
Yes. Amina.
Na andiko letu la msingi linatoka katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 38 na mstari wa 28. Naomba tusome pale.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 38 na mstari wa 28.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono,
Alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono,
mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake.
mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Sasa leo tutagusa uzi mwekundu katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 13 na mstari wa 18 na wa 20.
Amen. Yes.
Tunaweza kuona kazi ya uzi huu mwekundu ni nini.
Amen.
Tusome.
Yes.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 13 mstari wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu. Useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale
Ndio. Wale wanawake wale
washonao irizi katika viungo vyote vya mikono,
wenye kushona irizi katika viuno vyote, viungo vyote vya viuno. Endelea.
wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo,
Wanaoweka leso juu ya vichwa vya kila kimo
ili wawinde roho za watu.
kwa lengo la kuwinda roho za watu.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu
Mtaziwinda roho za watu wangu
na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
ili kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe,
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu
na ninyi mumeninajisi kati ya watu wangu. Endelea.
kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate,
Kwa sababu ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate.
ili kuziua roho za watu ambao hawapaswi kufa,
Lengo lenu ni kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa
na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haiwapasi kuwa hai,
na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haiwapasi kuwa hai,
na kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
na ili kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Mstari wa 20. Basi Bwana Mungu wasema hivi,
Mwenyezi Mungu anasema hivi, basi
basi mimi ni kinyume cha irizi zenu,
mimi niko kinyume kabisa cha irizi zenu,
ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu
ambazo kupitia irizi hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege,
kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu.
na mimi sasa nataka kuzitoa kwenye mikono yenu kwa nguvu.
Amen.
Uzi mwekundu
Amen.
ni uzi unaotumika kushona, na kushona ni kushona irizi.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Mtu wa kwanza kumfundisha Adamu kuhusu kushona ni Shetani.
Amen. Yes. Amina.
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 7 Utaona pale, tusome.
Yes. Yes.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 7, ninasoma kwa jina la Yesu. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi.
Wakafunuliwa macho wote wawili, wakagundua kwamba wako uchi.
Wakashona majani ya mtini,
Wakajishonea majani ya mti,
wakajifanyia nguo.
wakajifanyia nguo.
Nguo.
Yes.
Adamu wa kwanza, baada ya kuvunja sheria ya Mungu ya kula matunda ya mti wa mema na mabaya,
Amen. Amen. Yes.
alijikuta wako uchi.
Amen.
Aliyewapa mwongozo wa kula matunda yale alikuwa Shetani.
Yes. Yes. Amina.
Kwa hiyo walikuwa under control,
Amen.
wakapata mwongozo wa kwenda kushona majani
Yes. Amina.
ya mtini.
Amen.
Mwenyezi Mungu alipokaa kwenye kiti chake cha enzi, akaona huku kutengeneza majani haya ni mambo ya mitishamba, uchawi,
Yes. Yes.
irizi.
Eh. Yes.
Kuna watu wanavaa irizi wakiamini irizi ndo zinawalinda,
Amen. Hapo, hapo, hapo.
manake zinawaficha.
Yes. Yes.
Sasa we kwa akili zako, mganga anakushonea irizi, mchawi anakushonea irizi, alafu anakuambia
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
uhakikishe hakuna mtu anaiona,
Hapo, hapo.
alafu anakuambia hiyo irizi ndo inayokulinda.
Eh.
Sasa anayelinda mwenzake asionekane ni nani? Wengine wameshonea mpaka kwenye mabega wa umu.
Yes.
Mtu akiingia bafuni kuoga anamaliza masaa 3.
Amen. Eh.
Unajiuliza mtu anaoga vitu gani?
Vipi?
Hapa tuna watu wengi sana wana mairizi nyumbani.
Ni kweli kabisa. Yes.
Hata usipoitika umekulia irizi.
Eh.
Kuna majitu yako hivi ukimwangalia hakuna cha amina wala nini.
Yes. Yes.
Toka kimezaliwa irizi kiunoni na shingoni.
Ni kweli kabisa. Kabisa kabisa.
Alafu usivyo na aibu, uko kitumbo wazi barabarani na irizi yako kiunoni, wala una shida, unakatisha mitaa. Irizi mkononi, irizi kiunoni, irizi shingoni.
Yes.
Hivi na hizi akili, kwa nini usivae hivyo hivyo kama ulivyokuwa unavaa zamani?
Hapo hapo.
Nini kimekukuta?
Yes.
Ungepiga shingoni kama unavyopiga cheni.
Eh.
Kuna wachawi siku hizi, elimu imeendelea, unapewa kitu kama tu mkufu,
Yes. Eh. Yes.
wengine ni dhahabu.
Amen.
Mganga anakuambia ni dhahabu, kumbe ni dawa, ni irizi, ni pete.
Yes. Yes. Yes.
Mtu unaona kavaa mapete, kumbe ni uchawi.
Yes.
Cheni kubwa, unaona cheni kubwa la dhahabu, cheni kubwa shingoni, kumbe ni nyoka amevaa.
Yes. Kabisa kabisa.
Unaona mtu mbona kavaa dhahabu kubwa sana, nyoka.
Yes. Eh.
Wote mafrimasoni hawa wana mapete makubwa na macheni makubwa, na wasanii wameiga.
Amen. Yes. Amen.
Unaona msanii anaweza kwenda kifua wazi, hajavaa wala kitu kifuani, ila macheni ndio yako hapa, mairizi
Yes.
na mapete
Amen.
yana mihuri yao ya kuzimu.
Amina.
Akifanya fanya hivi mnajikuta wote mnafanya fanya, uelewi hata anachoimba ni ule mdundo tu, kumbe irizi ile inawa control pale uwanjani.
Yes. Yes.
Ruka sema sio mimi. Akifanya hivi anakulewesha, unatoka mpaka jasho.
Yes.
Kumbe irizi zile anazovaa zinakunyonya ufahamu.
Yes.
Wimbo wa dini unaona kama ni shida kuupiga hata nyumbani kwako, lakini nyimbo za ovyo ndio zimejaa, tena unafungua sauti mpaka ya juu.
Hapo hapo. Yes. Yes.
Mungu anamlalamikia Ezekieli asema, ole wao wanawake washonao irizi
Amen.
na wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo.
Amen.
Manake wana control watu wote kupitia leso za uchawi.
Yes.
Leso ni manake ni nini?
Yes.
Vitambaa, kuna vitambaa maalumu sanda ambazo ndizo zinazofunga wa marehemu usoni katika mila ya Kiyahudi.
Amen. Yes. Yes. Amina.
Sanda zile ni tofauti na sisi, unafungwa sanda moja mwili mzima.
Mm. Yes. Yes.
Wale wana vipande vipande kufunga maeneo tofauti tofauti ya miili yao.
Amen. Yes.
Lazaro wakati alipofufuka
Amen.
alitoka kaburini akiwa na sanda.
Yes. Amina.
Yesu akasema, ziondoeni, mfungueni,
Yes.
mumwache aende zake.
Amen.
Wakamfungua leso usoni.
Mm. Yes.
Manake leso sio hii ya kujifutia jasho, ni vitambaa sanda maalumu zinazofungwa kwenye maeneo ya uso.
Hapana. Amen.
Anasema hizo ndizo zinazotumika kuweka kwenye vichwa vya kila kimo,
Yes.
na hizo irizi zinawalazimisha watu wasiostahili kufa wanakufa na kuwaacha hai wasiostahili kuishi.
Amen. Yes. Yes.
Ndio maana unashangaa watu wanaotangulia kufa ni wale watu wazuri sana,
Amen. Yes. Amina.
ila wanaobaki
Hapo.
hawakulipia hata ada, hata ukimwomba maji ya kunywa hakupi.
Eh.
Geukia jirani muulize, mbona we umebaki? Anasemaje? Ana moyo mzuri mbaya? Ana mzuri au anajaribu? Anajitahidi. Mnawaua watu wasiostahili kufa na kuwaacha hai wasiostahili kuishi.
Yes. Yes. Amen.
Maanake huo ni mtandao wa shetani, kuwaondoa mapema watu muhimu kabla ya kufika kwenye hatima zao na kuwaacha watu waliokubali kwenda naye kwenye mifumo ya kishetani.
Amen. Yes. Amina.
Ili ukajua sema sio mimi.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Na Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Masa Nkomango. Mchana nimepumzika ndani.
Mm.
Nilivyokuwa nimelala nikawa nasikia maumivu hapa.
Eh.
Baadaye nilikuwa nimelalia jiwe jeupe.
Sawa.
Na nifungua macho hivi namuona mchawi kakaa kwenye ungo sawa dirishani hivi ananibinya.
Eh. Kaganda pale pale ukamwona moja kwa moja.
Ndio.
Wote waliojificha gizani, ruka juu, sema fichuliwa. Na ushuhuda wa nne.
Ushuhuda wa nne. Nilikuwa ninasumbuliwa na mende, yani muda wa usiku tu.
Wanakusumbua ndani ya nyumba.
Ndio, mmoja apuliza rungu lakini yupo. Siku moja nafuatilia ibada.
Eh.
Nimemaliza maombi saa 11. Nilivyomaliza Mkesha ule wa usiku namuona kijana ananyanyuka kutoka kwenye yule mende, mkaka kavaa pensi, yaani mende anaishilia afu ni mkaka.
Nini kimetokea? Ngoja, kwamba ulikuwa unasumbuliwa na mende ndani ya nyumba yako, ikifika tu siku namuona.
Ndio mmoja tu, ndio
Sasa siku umejiungamanisha na maombi ya kuhani kwenye redio,
namuona mende anatoka, yule mende anabadilika, ndio anaishilia mende anakuwa mkaka kavaa pensi.
yule mende akapita kama kawaida, moja kwa moja.
Ndio.
Na baada ya hapo
Baada ya hapo mimi nilishinda cha kufanya, akawa
na kuanzia hapo mende muoni tena.
mende simuoni.
Yeyote anayevaa maumbile ya wadudu wa wanyama, ruka juu, sema afichuliwe. Yaani walikuwa wanaona tu ni mende, kumbe ni mtu.
Ndio
Umeungana na maombi kaonekana moja kwa moja, na kuanzia hapo hujamuona tena.
nimemwona live, simuoni tena.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.
Naitwa Augusti Joseph Kesi na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Toka 2017 nilipimwa nikakutwa na ugonjwa wa sukari.
Ulikuwa na sukari toka 2017.
Sukari 17
Na sukari yako ilikuwa kipimo ilikuwa inafika ngapi?
ilikuwa inafika 24. Baada ya kuja hapa nikachukua vifaa vya kiroho, mafuta ya
Ukawa sasa umechukua vifaa vya kiroho kutoka madhabahuni.
ndio.
Baada ya kuvitumia
Baada ya kutumia nikaenda nikapima, nikakuta ikaanza na 19.
Maombi yalipoendelea
Yalipoendelea kesho yake nilipima jioni. Baada ya kutoka kesho yake asubuhi nilivyopima nikakuta kutoka kwenye 19 imekuja kwenye 10. Kutoka kwenye 10 mchana wake nikapima tena nikakuta iko 8.
Ndio iko 8. Sasa baada ya maombi yote kuendelea mpaka sasa, Yesu amefanya nini kwako kwenye kupitia sukari?
Nimepona kabisa, sasa hivi iko 5.4.
Iko nomo kabisa.
Ndio.
Makofi na vigelegele vizito kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Wa kwanza nilipata ajali ya bodaboda mwaka jana mwezi wa 9, nikavunjika huu mkono, bega nikaachia, nikafungwa piopio, lakini mkono ukawa hauponi.
Sawa.
Nikaja hapa mwezi wa 4 nikaanza kuhudhuria ibada za hapa.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi mkono wangu umepona, nafanya kazi zangu zote, niko vizuri.
Na uko vizuri kabisa. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, nilikuwa nasumbuliwa na maroho ya mizimu, ile ibada ya uvumba, ile ya mwezi wa baada ya Pasaka, ndio nimepona, nimefunguliwa.
Uvumba na manemane, nini kimetokea? Umefunguliwa.
Amina.
Makofi tena mazito na vigelegele vingi kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa. Kwanza.
Ushuhuda wa kwanza, sisi tumezaliwa mapacha. Kwa mama yetu tuko wawili tu.
Ndio
Hasa kipindi nimekuja hapa mwaka 2021 nilikuwa nasumbuliwa na moyo umeferi pamoja na pumu pamoja na pressure.
kwamba moyo wako ulikuwa umeferi, alafu vile vile ulikuwa na pumu, alafu pia ulikuwa na pressure na stroke pia ukawa nayo.
Ulikuwa umeferi, alafu nilikuwa na pumu na nilikuwa na stroke. Amina.
Na hayo matatizo yamekutesa kwa muda gani?
Hayo matatizo ina maana toka nazaliwa.
Toka unazaliwa
Toka tunazaliwa mimi na Doto.
mpaka umefika umri gani?
Miaka 45.
Moyo umeferi, pressure na pumu na stroke.
Moyo umeferi, presha na pumu, vidonda vya tumbo, bawasiri.
Sasa
Ina maana nilikuwa na magonjwa yote.
magonjwa makubwa makubwa.
Amina.
Sasa baada ya kufika hapa madhabahuni nini kimetokea?
Baada ya kufika hapa madhabahuni mwaka 2021 nikaanza kuingia kwenye ibada hapa kwenye madhabahu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu kitu cha kwanza alichoniponya, aliniponya moyo na stroke.
Stroke ikawa imetoweka na moyo ukawa umepona.
Ikatoweka kabisa na moyo, nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote. Mama yetu miaka 45
Miaka 40. Lakini Yesu angomeni amekusaidia umepona.
amenisaidia. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi ugonjwa niliokuwa naumwa na mwenzangu alikuwa naumwa. Mimi nilikuwa
Kwamba yale magonjwa pia na mwenzako alikuwa nayo.
Amina. Ina maana mimi moyo wangu ulikuwa umeferi, Doto moyo wake ulikuwa mkubwa. Ina maana kwamba mama yetu alikuwa hana amani kwenye.
Baada sasa ya maombi manake mmepona.
Ina maana kwamba mimi nikaendelea kushiriki hapa madhabahuni. Nikaendelea kuomba. Kwa hiyo
Nini sasa kimetokea baada ya maombi?
kilichotokea, ina maana kwamba Doto akaingia kwenye kliniki, akawa anaenda kliniki kwa ajili ya moyo. Wakapima kipimo cha kwanza, wakasema mbona hatuelewi.
Kapona.
Wakapima kipimo cha pili, wakasema mbona hatuelewi.
Kwa manake wote mmepona.
Amina. Kipimo cha tatu kile kikubwa ndio wakasema hatuoni ugonjwa wa aina hiyo.
Kwa wewe umepona na mwenzako naye kapona.
Amina, amina.
Makofi.
Kwa majina anaitwa Nasra Saidi. Kakaangu juzi alikufa kabisa, watu alikuwa anamlilia. Baada ya
Alikuwa anaumwa au ilikuwa?
Alikuwa haumwi, kadondoka tu.
Kadondoka ghafla.
Ndiyo, akazima ndani ya masaa 5.
Masaa 5 atikisiki amekauka.
Ndiyo,
Na watu wakaanza kulia msiba.
Ndiyo, nyumbani kwake watu walijaa. Mamangu hakwenda, akasema nalo jiwe la kuhani Musa. Baada mama kuchukua yale maji alikuwa polini. Katia jiwe na kunywa, yeye kakaangu kainuka.
Kainuka tena.
Kainuka.
Mpaka sasa ni mzima. Wewe arejeshaye uhai wa watu ni Yesu wa Ngomeni. Piga tena amina kubwa.
Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Salvina Mwemea, natokea Kimara Resort.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Namshuhudia mamangu mdogo aliyekuwa anaumwa sana toka Ifakara. Nikamwambia Mapendo naumwa sana.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa anasumbuliwa na moyo mpana na figo na bleeding ya mfululizo.
Figo zilikuwaje?
Figo zilikuwa zimefeli zote mbili.
Figo zimefeli zote mbili.
Ndio.
Alafu na moyo ni mpana.
Moyo ni mpana.
Alafu anatokwa na damu mfululizo.
Ana bleeding mfululizo bila kukata.
Na tatizo la figo limemsumbua kwa muda gani?
Figo ilimsumbuliwa ndani ya mwaka huu, lakini moyo anauma zaidi ya miaka 11.
Baada sasa ya maombi nini Yesu amefanya?
Baada ya maombi na vifaa vya hapa vya kiroho, Ijumaa tumeenda kupima hospitali pale Regency. Ameambiwa ana shida ya figo.
Figo zimepona.
Ndio, zimepona.
Na moyo nao umepona.
Ndio.
Na damu imekata.
Damu imekauka.
Wewe nyanya mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mazito. Ongeza vigelegele vikubwa.
Kwa jina naitwa Sakina Hamban.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu wa madhabahu hapa kwa kuniponya maradhi. Nilikuwa na maradhi ya kansa ndani ya miaka 14.
Miaka 14 una kansa.
Ndio.
Ilikuwa ni kansa ya nini?
Kansa ya tumbo.
Kansa ya tumbo.
Ndio.
Na ulikuwa umeshaanza matibabu?
Nimeanza matibabu hapa Tanzania mpaka nikaletewa matibabu mengine kutoka nje ya nchi Arabuni.
Kwa miaka 14.
Baada ya kuja hapa nikachukua vifaa vya kiroho na kutumia. Nimepona, namshukuru Mungu.
Kansa ya tumbo imetoweka.
Ndio.
Uko mzima kabisa.
Ndio.
Hebu inua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vya kutosha.
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Kisa Mwa Ezoroni.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Namshukuru Yesu wa Ngomeni kwa kuniponya mguu wangu nilikuwa natembelea gongo.
Mguu ulikuwaje?
Ulikuwa umeoza kabisa, nilienda hospitali walitaka kunikata.
Kwamba ulipata ni ajali au ilikuwaje?
Jipu lilitunga lilichunga kwenye kwenye Hamna.
Ulichomwa na chuma?
Jipu lilitunga kwenye Jipu.
Jipu. Kwa baada hilo jipu kutokea ndio mguu kaanza kuoza.
Kaanza kuoza.
Na unao kwenye simu hapo picha yake unayo? Hebu inua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Chapa tena vigelegele vingine vya kutosha. Ongeza tena amina nyingine kubwa. Kwa hiyo uliambiwa kwamba mguu unatakiwa ukatwe.
Ulitakiwa ukatwe.
Kwa sababu umeshaanza kuoza wote. Na hilo tatizo limekutesa kwa muda gani?
Kwa muda mwezi mmoja. Nikaenda hospitali nikafanyiwa operation, wakanipa gongo. Baadaye nikaja hapa nikachukua vifaa vya kiroho. Mguu kaendelea kwa vizuri. Ijumaa nilivyovuka mto wa moto. Mguu wote gongo nimeacha. Kutembea natembea.
Na umepona.
Nilikuwa sivai navaa.
Na kiatu unavaa.
Gongo nimeliacha.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
Ndio.
Ngomeni kuna uzima.
There is life.
Ngomeni.
Ngomeni.
Ngomeni kuna uponyaji.
There is healing.
Ngomeni.
Ngomeni.
Ngomeni kuna ufufuo.
There is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni.
Ngomeni kuna baraka.
There is blessings.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.